Hazima nyeusi.
Kinachokuogopesha ni kitu gani? Nimekuja kwa majambo mawili tu. Nahitaji hazima yangu nyeusi. Unanifuatilia, si ndivyo? Natoa siku 3 tu. Nahitaji hazima yangu nyeusi. Tumeelewana?
Hivi mdogo wangu, masikio yangu yamesikia vibaya au kitu gani? Huyo mtu aliyotoka hapa anakudai kitu gani? Maana mtu mwenyewe haeleweki. Eh? Hazina anayokudai hazina gani? Umeanza uchawi eh? Anakudai kitu gani?
Huyo mzee dada, juzi nilikuwa nafagia hapo nyuma. Huyo mzee kuna kitu alikuwa anafikia chini. Sasa mimi nikajua labda anamtega mtu. Nikaenda nikafukua kile kitu nikatia kwenye roba. Sikujua. Asijue sasa ndo amefahamu amekuja kunidai.
Nenda kwenye roba la tako ukachukue hiyo hazina yake ukampelekee. Si unaelewa eh? Kuingilia mambo ya watu mimi sitaki. Si Chau, nenda bana.
Hazima nyeusi,
Tafagia mwenyewe. Mtoto, jamani, watoto wa siku hizi.
We mirembo wa kichawi, unanifanya sioni, unanifanya sisikii.
Eh, leo nimekuweza leo. Kafue mwenyewe mdogo wangu.
Unajua tatizo lako unanichosha unajua.
Umezidi uvivu huko, kafue.
Leo ungenifulia leo. Mimi ningeenda kwa nikafuse nikajigonga zawadi.
Basi mdogo wangu, basi basi. Ja uvivu. Eh? Nimekuweza.
Hey! Sijakuja kutamba hadisi. Nimekuja kufata hazima yangu nyeusi. Kuanzia leo dada yako nitaondoka naye mimi, na atakuwa kama mke wangu mpaka utaponiletea hazima yangu nyeusi.
Mzee, nipe siku mbili, hazima yako nitakuletea mzee. Nakuomba mzee wangu. Dada! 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 Basi mbili.
Hazima nyeusi, we mirembo wa kichawi, unanifanya sioni, unanifanya sisikii.
Kimondo, nimekuja kufata hazima yangu nyeusi. Tayari umeshaipata? Sasa basi, nimekuja kukupa mwongozo mfupi. Hii hazima anayo mtu mmoja anaitwa Bosi Kasema. Mfate mara moja uende ukachukue.
Ungepima bwana, sengine kilo zimezidi leo.
Kilo zako ni zile zile bwana, chukua hela hii hapa bwana. Nimeshakuzoea. Siku nyingine jaza jaza uwe mzigo mwingi bwana.
Haya bwana, kiroba changu basi.
Basi chukua kiroba chako, siku zingine jaza jaza bwana, usizoeleke. Leta mengi bwana.
Hazima nyeusi, we mirembo wa kichawi, unanifanya sioni, unanifanya sisikii. Huu ni mchezo wako, movie ya kichawi, hazima nyeusi.
Ah, brother kwema?
Kwema kabisa mzima.
Ah, salama. Aisee, samahani. Namuulizia tajiri fulani anaitwa Bosi Kasema. Sijui nimempata.
Bosi Kasema. Bosi Kasema bwana, kwa sasa hivi hapa hayupo. Umeona eh? Zamani hapa ndo alikuwepo anafanya kazi zake hapa, ila kwa sasa hivi hapa hayupo. Labda ufuate nyumbani kwake.
Nguo kwa juu.
Si rahisi mwenyewe sijui. Maana hata alipokuwa anakaa hapa.
Napata muuliza nani tofauti na wewe ndugu yangu.
Ukienda hapo utakuta wenyewe wahusika mabaharia weka hapa.
Hazima nyeusi, we mirembo wa kichawi, unanifanya sioni, unanifanya si
Ndugu yangu jambo.
Sijambo, shikamoo.
Marahaba, jambo eh?
Sijambo.
Eti ndugu yangu samahani. Eti kwa Bosi Kasema ni wapi?
Ah, bosi Kasema.
Eh, Harigeti jeusi.
Eh.
Unaitwa nani?
Yasini.
Haya, asante.
Hazima nyeusi, we mirembo wa kichawi, unanifanya sioni, unanifanya sisiki.
Vipi tena, hebu muulize.
Kaka. Eti. Vipi, mbona umeinama? Una shida gani? Unaumwa? Ni mgeni au unaishi maeneo haya?
Hapana, shikamoo.
Marhaba, hujambo, vipi hali?
Sijambo.
Mzima. Vipi tena asubuhi asubuhi hii katika miji ya watu vipi?
Naitwa Kimwendo. Nimetokea mkoani, nahitaji kazi bosi.
Sasa umeambiwa hapa katika mji wangu ndo kuna kazi hapa.
Bosi, tumsikilize, atakuwa na shida.
Tumsikilize nini bwana wewe? Au wewe una kazi ya kumpa?
Sawa, lakini ungemsikiliza, ana shida.
Nisikilize mimi sasa, naingia ndani nikitoka huyo mtu nisimkute hapa.
Bosi, nakuomba bosi wangu.
Ndugu yangu, mabosi washasema sisi hatuna kauli tena. Naomba tu uende.
Hazima nyeusi, we mirembo wa kichawi, unanifanya sioni.
Yaani kila kitu kitakaa sawa bosi, wala hata usijali.
Mimi nakutegemea wewe kila kitu.
Hilo fresh tu.
Kwa sababu uwekezaji wangu wa pesa nawekeza pesa nyingi sana kwa sababu yetu.
Wewe niamini mimi.
Basi nakuamini kijana wangu.
Niamini mimi. Wewe twende tukaangalie kazi tujue itakuwaje.
Basi haina shida.
Sauti ya taifa.
Kasema. Shikamoo.
Na ile siku si ulifukuzwa wewe hapa tena, leo umerudi tena.
Samahani bosi wangu. Naomba nisaidie.
Nikusaidie nini kikubwa ambacho unakitaka wewe kwangu?
Bosi, msikilize. Koroma sio tatizo hilo.
Nakuomba bosi wangu.
Bosi, nimejua kwa sababu gani? Tumpe hata kazi ya kulinda geti hapo. Unajua mimi ni msanii hapo, ni mkubwa anajulikana. Kwa hiyo hatuna hata mlinzi hapo unajua. Na wewe unajua una pesa nyingi. Hatuna hata mlinzi. Kwa hiyo tumpe hata kazi ya ulinzi.
Mimi nashindwa kuwaamini hao vijana kwa sababu mimi ni mtu mkubwa nawekeza vitu vyangu vingi ndani. Anaweza akawa mwizi huyu.
So kila mtu ni mwizi bosi. Mimi hiyo dhamana naibeba mimi.
Kwa hiyo unabeba dhamana yake huyu.
Naibeba mimi, wewe mpe tu kazi. Tano toka.
Nimpe kazi, mali zangu zikipotea nikuulize wewe.
Sawa bosi, haina shida, mpe tu kazi hapo tutajua.
Basi haina shida, tutampa kazi.
Hazima nyeusi, we mirembo wa kichawi, unanifanya sioni, unanifanya sisiki.
Kuja hapa. Unajisikiaje kuwa nyumbani kwangu?
Najisikia vizuri mume wangu.
Nategemea ukae milele katika eneo langu, haswa katika himaya yangu.
Ndiyo. Lakini vipi kuhusu mdogo wangu?
Pale endapo atapokuja kuniletea hazima yangu nyeusi, bila shaka nitakuruhusu kwenda kujumuika na ndugu yako. Sawa sawa?
Sawa sawa mume wangu, nimekuelewa.
Unaweza ukaendelea na majukumu yako.
Wewe usikie hodi hapo?
Nasikia.
Kinachofanya mimi nivunjike vidole ni nini?
Nililala huko ndani.
Ah, nipe changu.
Sasa.
Sasa nini? We, koma. Nipe changu. Umechangia tofali humo wewe? Babako kafia hapa? Mamako kajenga hapa? Nipe changu.
Sasa mbona Mbona hata wenyewe walikuwa wadai kama hivyo, mbona wadai kama hivyo?
Ah. Ushasema wenyewe. Mimi ni mwenyekiti na sio mjumbe. Shika adabu yako. Unashusha vyeo. Unanipa changu unipe. Na kudai kodi nimekuvumilia sana. Unarudi saa 8 za usiku wamo kwa sungusungu. Leo unanipa changu.
Ah, mimi ndio na force hivyo.
Ama. Hey, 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 hey. Mtoto wa nani yule? Nauliza yule mtoto wa nani? Mtoto kaja kanya vifurushi vya mwezi mzima. Mimi sijawahi kunya yale mafi niliyokuta kule. Alafu mavi meusi ti. Nauliza nyewe wa mama mliojipanga. Moja, mbili. Mtoto wa nani yule? Kanya mzigo ko, yani kalikalawila mavi mpaka sinki limejaa. Akija kuvunja hilo sinki mtalilipa. Siwezi kukubali ujinga namna hiyo. Mtoto anakunya mavi, watoto 2000 washenzi kweli kweli.
Hazima nyeusi, we mirembo wa kichawi, unanifanya sioni, unanifanya sisikii. Huu ni mchezo.